Upi ni uwekezaji mzuri kwa watu wa kipato cha chini na kipato cha kati, kati ya uwekezaji kwenye hisa na uwekezaji wa UTT AMIS? Bila shaka umewahi kusikia UTT AMIS na pia umewahi kusikia uwekezaji kwenye hisa au uwekezaji kwenye soko la hisa. Leo nataka tuchambue aina hizi mbili za uwekezaji. Kama kweli unataka kufanikiwa, hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuvijua na sometimes unapaswa kucheza navyo. Nataka nikuelekeze, una milioni 1, una milioni 10, una milioni 100, una bilioni 1, uwekeze wapi? Je, uwekeze kwenye hisa au uwekeze UTT AMIS kwenye uwekezaji wa pamoja au kwenye uwekezaji wa vipande? Leo nitaenda kukupa tafsiri zozote mbili. Nitaanza kueleza nini maana ya hisa, nitakuja kueleza nini maana ya UTT AMIS, nitakuelekeza faida za kuwekeza kwenye UTT AMIS ukilinganisha na kuwekeza kwenye hisa, au faida wanazozipata watu waliowekeza kwenye UTT ambazo pengine hawazipati watu wa hisa, na nitakuelekeza faida wanazozipata watu waliowekeza kwenye hisa ambazo watu wa UTT AMIS hawazipati. Kwa kubwa ninaenda kuelekeza utofauti wa kuwekeza katika hisa au uwekezaji wa pamoja, hasa tukitolea mfano UTT, kwani ndio inafanya vizuri katika aina ya uwekezaji wa pamoja. Karibu sana bwana, mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, na mwandishi wa vitabu vinne ikiwemo Akili ya Fedha kinachoeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Nimeandika pia Kanuni 20 za Fedha kinachoeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kwa haya mambo ya UTT, mambo ya hisa nimefafanua zaidi kwenye kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Nimeandika pia kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, maalum kwa ajili ya watu wanaotaka kufanikiwa kwenye ujasiriamali. Nimeandika pia kitabu kinaitwa Nguvu ya Kujua kinachoeleza siri 16 za mafanikio. Kama ndo kwa mara kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Karibu sana bwana. Leo ninaenda kukufundisha utofauti wa kuwekeza katika hisa na kuwekeza katika UTT. Kama una milioni 1, una milioni 5, una milioni 10, una milioni 100, haujui uwekeze wapi, nitaenda kuelekeza sehemu sahihi ya kuwekeza katika hizi mbili. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, naamini ni somo zuri na limekuja katika wakati sahihi. Kama nilivyokuambia, somo la leo ni upi uwekezaji bora kati ya uwekezaji kwenye hisa na uwekezaji ndani ya UTT. Upi ni uwekezaji bora? Sasa nikijibu swali hili ni kwamba kila aina ya uwekezaji hii ni bora. Kila aina ya uwekezaji ni bora, inategemeana na mambo makubwa matatu. Unapochagua sehemu ya kuwekeza, unaangalia mambo makubwa matatu au ongozwa na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ongozwa na kipato. Kama una kipato kikubwa, una kipato cha kati, unaweza ukaanza kuwekeza katika hisa. Lakini haiwezekani ukawa na kipato kwa mwezi unaingiza 200,000 afu hapo hapo pia unanunua hisa. Hisa zako zikipotea utajikuta unaishi kwa pressure sana, si ndio? Kwa hiyo kwanza ongozwa na kipato. Kama kipato chako ni kikubwa, una fedha za ziada, una uwezo wa kuzipoteza hata katika uwekezaji, unaweza ukawekeza kwenye hisa. Lakini kama kipato chako ni kidogo, unaweza ukawekeza kwenye UTT. Kwa kitu cha kwanza cha kukuongoza unapotafuta sehemu ya kuwekeza, angalia aina ya kipato. Kwa mfano kwenye hatifungani ukiwa na milioni 1 na kuendelea inakuwa ni bora zaidi, tofauti na UTT. Hata ukiwa na 10,000, 20,000 ni bora tu kwake, si ndio? Kwa cha kwanza ni kipato. Kitu cha pili tunachoangalia tunapotafuta sehemu sahihi ya kuwekeza ni malengo. Je, wewe una malengo gani? Kama una malengo ya kuanzisha biashara na una 5,000 5 za kutunza tunza mtaji, 5,000, 7,000, 10,000 unazo unazipata pata, basi UTT inaweza ikawa sehemu sahihi zaidi. Lakini kama una malengo ya kuwa bilionea, kuwa tajiri mkubwa na unaingiza kipato kizuri tu cha milioni kadhaa kwa mwezi, unaweza ukaanza taratibu kuwekeza kwenye hisa, ni sehemu sahihi itakufaa kwa sababu hisa inatengeneza mabilionea wengi. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kitu cha pili ni malengo. Je, wewe una malengo gani kwenye maisha yako? Mwingine ana malengo ya kuwa mwekezaji bora, ana malengo ya kuwa mwekezaji. Kwa kama una malengo ya kuwa mwekezaji bora, unaweza ukaanza kuwekeza taratibu kwenye hisa kwa sababu ni sehemu sahihi ya wewe kuwekeza. Kitu cha tatu tunachokiangalia tunapotafuta sehemu ya kuwekeza ni risk appetite. Risk appetite ni uwezo wako wa kumudu hatari za uwekezaji. Kama ni mtu ambaye unaogopa sana kuwekeza sehemu ambazo zina hatari, basi UTT itakuwa ni sehemu bora zaidi, kwa sababu kwenye UTT riski ni ndogo sana na tunaweza tukasema kuna mifuko haina riski kabisa. Lakini kama ni mtu ambaye hauogopi riski, wewe ni kijana huogopi riski, na tunapokuwa kijana tunashauri usiogope riski, kwa sababu kijana una muda, hata ukipoteza una muda, una miaka mingi mbele ya kuishi. Lakini unapokuwa mzee tunashauri uwekeze sehemu ambazo hazina riski au hazina hatari. Kwa hiyo tunaangalia risk appetite. Risk appetite yako ni ipi? Kama ni mtu ambaye unaogopa sana miradi yenye hatari ya uwekezaji, hisa sio sehemu sahihi sana kwako. Lakini kama ni mtu ambaye ni jasiri kwenye kuwekeza, uogopi hatari, wekeza kwenye hisa. Kama ni mtu ambaye unaogopa kupoteza hela, unaogopa kuwekeza kwenye riski investment, basi wekeza kwenye UTT kwa sababu itakuwa ni sehemu nzuri zaidi kwako. Lakini pia kama ni mtu ambaye hutaki complication, wekeza kwenye UTT.
Hutaki mambo mengi, mambo ya ufuatiliaji, si mambo ya nini, wekeza UTT. Lakini kama ni mtu ambaye una uwezo wa kufuatilia mambo, ni mtu ambaye una uwezo wa kujifunza, ni mfuatiliaji mzuri, una attention to details, wekeza katika uwekezaji katika hisa au soko la hisa kwa ujumla. Kwa hapo nimekuelekeza mambo makubwa matatu kama sio manne ya kukuongoza unapotafuta sehemu ya kuwekeza. Kwanza ni kipato, pili ni malengo, tatu ni uwezo wako wa kumudu riski au hatari, nne ni uwezo wako wa kuwa mfuatiliaji au attention to details, uwezo wa kufuatilia mambo hata madogo madogo, kufuatilia ripoti na vitu kama hivyo hapo. Sisi tunaelewana. Twende kwenye kipengele muhimu sana. Faida za kuwekeza kwenye UTT ukilinganisha na kuwekeza kwenye hisa, kisha nitakuelekeza faida za kuwekeza kwenye hisa ukilinganisha na kuwekeza katika UTT. Kabla sijakuelekeza faida za kuwekeza UTT AMIS ukilinganisha na kuwekeza kwenye hisa, nikwambie nini maana ya UTT, lakini pia nikwambie nini maana ya hisa. UTT ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha inayowasaidia watu binafsi, vikundi na makampuni kuweka akiba inayoongezeka thamani. Kwa ndani ya UTT, watu binafsi, vikundi na makampuni wanaweza kuweka akiba inayoongezeka. Yaani ni sehemu sahihi ya kuwekeza kwa vikundi, taasisi au mtu binafsi. Hiyo ndio UTT. Kwa hiyo UTT iko chini ya Wizara ya Fedha. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ni sehemu sahihi sana ya kuwekeza. UTT ni utofauti mkubwa wa UTT na benki ni kwamba UTT tu hawakopeshi, lakini usalama ni ule ule. Kote kuna usalama. Tangu imeanza UTT mwaka 2006 mpaka leo hakuna mtu aliyewahi kuibiwa hela, hamna aliyewahi kupoteza pesa, kwa sababu ni sehemu nzuri zaidi ya kuwekeza. Hiyo ndio maana ya UTT. Tuje kwenye maana ya hisa. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Unapomuona mtu anamiliki hisa za kampuni fulani, ina maana ana sehemu ya umiliki wa kampuni hiyo. Ukiwa unamiliki kampuni kwa mfano NMB au CRDB au TCC au TBL, unakuwa umiliki wako unatambulika kwa mfumo wa hisa. Nishawahi kufundisha hapa nyuma somo la hisa, nimewahi kufundisha pia somo la UTT. Kama hujaangalia masomo hayo, tafadhali unaweza ukarejea ukatafuta katika YouTube channel yangu. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hisa na hiyo ndiyo maana ya UTT. Sasa kuna faida gani ya mtu kuwekeza katika UTT? Ziko faida nyingi, lakini nitakutajia chache. Ya kwanza, urahisi wa kuwekeza ukilinganisha na hisa. Kwenye UTT kuwekeza ni rahisi sana. Unaweza kuwekeza kwa njia ya simu, unaweza ukaenda benki CRDB ukaweka hela yako, au unaweza ukaweka tu kwa njia ya simu. Yaani ni rahisi, hamna mambo mengi. Sisi tumeelewana, hamna mambo ya kumtafuta dalali mtu wakati hapo. Hiyo ndo maana ni rahisi sana kuwekeza UTT. Ukilinganisha na kwenye hisa kidogo kuna complication kidogo. Umtafute dalali, si watafute dalali, atafute mtu anayetaka kununua, anayeuza hisa, ndo wewe uuziwe hisa zako, uambie bwana umenunua hisa kwa hivi na upewe pia share certificate na vitu kama hivyo hapo. Kwa kwenye hisa kuna ka complication kidogo, sio kakubwa, ni kidogo ukilinganisha na ukiwekeza kwenye UTT. Kwa urahisi wa kuwekeza. Kwa hiyo kwenye UTT ni rahisi zaidi kuwekeza kuliko kwenye hisa. Hiyo ni faida ya kwanza ya kuwekeza kwenye UTT ukilinganisha na hisa. Faida ya pili, hakuna hatari ya uwekezaji au kuna hatari ndogo ya uwekezaji. Yaani kwenye UTT ukilinganisha na hisa, kama unatafuta sehemu ya kuwekeza kwenye UTT hakuna hatari ya uwekezaji au tunasema relatively risk free, ni kama hakuna hatari kabisa, na hata kama hatari ipo ni ndogo sana ukilinganisha na kwenye hisa ambako kunaweza kuwa kuna hatari kubwa, hasa kama haukuchagua kampuni sahihi ya kuwekeza. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo faida ya pili ya kuwekeza UTT ni hakuna hatari ya uwekezaji au hatari ya uwekezaji ni ndogo sana. Sisi tunaelewana eh? Kwa sababu katika UTT kuna mifuko sita, kuna sehemu sita unazoweza ukawekeza. Katika hizo sehemu sita, sehemu nne zina hatari kidogo, alafu sehemu mbili hazina hatari kabisa. Kwa ndio maana tunasema uwekezaji kwenye hisa ni kama relatively risk free, ni kama hakuna hatari ya uwekezaji, kwa sababu tangu imeanza hakuna aliyewahi kupata hasara. Na hii ni kwa sababu watu wa UTT wanatawanya ile hela, wanaiwekeza sehemu nyingi nyingi, kwa sehemu ambazo zimewapa hasara zinafidiwa na zile sehemu ambazo zimewapa faida, tofauti na kwenye hisa. Ukichagua NMB ni umewekeza NMB tu, NMB isipopata faida na wewe umepata hasara. Japokuwa NMB, CRDB kwa wakati huu unaotengeneza video ni moja ya kampuni zinazofanya vizuri na zinatoa gawio kwenye soko la hisa. Faida nyingine ya kuwekeza katika UTT ni haina haja ya kuwa mfuatiliaji na umakini mkubwa. Kwenye hisa inahitaji uwe mfuatiliaji, unahitaji umakini, uchambue kampuni kabla ya kuwekeza, na kama uwezi utafute wataalamu wa kushauri. UTT haina mambo mengi. Yaani UTT naweza nikakwambia tu nenda UTT wekeza kwenye mfuko wa liquid fund, basi imeisha hiyo. Lakini kwenye hisa hata ni ukishauriwa ni muhimu ukafuatilia kwamba hiki nilichoshauriwa nilishauriwa sahihi, kwa sababu kwenye hisa kupoteza hela ni rahisi kidogo. Sisi tunaelewana eh? Japo tunashauri usiogope sehemu zenye hatari ya uwekezaji, kwa sababu the higher the risk the higher the rewards. Sehemu yoyote ambako kuna hatari ya uwekezaji pia kuna nafasi ya kupata faida kubwa. Kwa hiyo kwenye UTT haina haja ya kuwa mfuatiliaji sana, haina haja ya kuwa makini. Yaani ukishaweka hela yako tu Wewe endelea na mambo yako mengine, hela yako itazidi kuongezeka tu taratibu, itaongezeka tu taratibu. Labda kama umeweka kwenye ile mifuko ambayo ina hatari kidogo, japokuwa nayo hatari yake ni ndogo sana sana sana, ambayo kwa kijana hauhitaji kuiogopa. Si tunaelewana? Ndani ya UTT nimekwambia kuna mifuko sita. Mifuko minne ina riski kidogo, mifuko miwili haina riski kabisa. Kwa kama hutaki riski kabisa, unataka hela uliyoiweka ndio ikute hiyo hiyo, wekeza kwenye hii mifuko miwili. Bond fund, mfuko wa tifungani na mfuko wa ukwasi liquid fund. Kwa ukienda kule ukitaka uelewe tu, japokuwa ukienda UTT pia wanakupa elimu. Ofisi zao kwa Dar es Salaam ziko Posta, kwa muda huu tunaotengeneza video ziko Posta Scala House. Unaweza ukaenda ukapewa elimu hiyo bure, wakakueleza kila mfuko, faida za kila mfuko, na ukachagua mwenyewe uwekeze mfuko upi. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Kwenye hisa ni tofauti. Inahitaji uwe mfuatiliaji, inahitaji uwe makini sana kabla ya kuwekeza kwenye kampuni fulani, uifuatilie, inatoa faida, inatoa gawio, ndo uwekeze. Sio tu kukurupuka. Unaweza ukashauriwa na mtu unaenda wekeza kwenye kampuni fulani, alafu ukajikuta unapata hasara, au ukitaka kupata hela yako uliyowekeza unajikuta huwezi ukaipata. Faida nyingine ya kuwekeza UTT ukilinganisha na kwenye hisa ni uwekezaji salama zaidi kwa watu wa kipato kidogo na watu wanaojitafuta ukilinganisha na kwenye hisa. Yaani kwenye UTT kama ni mtu una kipato kidogo, unaingiza 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, milioni 1. Yaani ni mtu ambaye bado unajitafuta, huna uhakika wa kula, huna uhakika wa kodi, huna uhakika ada ya watoto. UTT itakuwa ni sehemu bora zaidi kwako wewe kuwekeza ukilinganisha na kwenye hisa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hisa kama kipato chako ni 500,000 kwa mwezi, alafu wewe kila mwezi unaweka akiba, unanunua hisa za 100,000, siku ukisikia kampuni imepata hasara au hamna gawio, hisa zimeshuka, utakuwa unaishi kwa pressure sana, kwa sababu kahela kako ndo wako wako. Tofauti na kwenye mwenye hela nyingi, mtu unaingiza milioni 10 kwa mfano, hata ukitoa ukiwa unanunua hisa kila mwezi za 500,000 unabaki na milioni 9 na 500,000. Kwa hata ukisikia zile 500,000 tano zako zimepotea, bado utakuwa una amani, tofauti na yule ambaye yani ana hela ndogo, kipato chake ni kidogo, hela ndo anazitegemea hizo hizo, hela zake ni za mawazo. Kama unaweka hela kila mwezi unazichungulia, unazichungulia, ina maana wewe bora uwekeze tu kwenye UTT. Sisi tunaelewana? Si discourage watu wenye kipato kidogo kuanza uwekezaji mapema, bali ninachomaanisha ni kuwa kama kipato chako ni cha mawazo, unakijua kipato cha kuchungulia mara kwa mara, ni muhimu ukaenda moja kwa moja UTT. Lakini kama una kipato cha mawazo lakini uogopi hatari, wewe ni kijana jasiri, una kipato cha mawazo lakini una uwezo wa kuimudu hatari za uwekezaji, wewe nenda tu hata kwenye hisa. Sisi tumeelewana? Hizo ndo faida kubwa za kuwekeza kwenye UTT ukilinganisha na kuwekeza kwenye hisa. Tuje kwenye faida za kuwekeza kwenye hisa ukilinganisha na kuwekeza kwenye UTT. Faida ya kwanza ni faida kubwa baada ya muda mrefu. Ni ukweli usiopingika kuwa baada ya muda mrefu UTT na hisa, hisa inalipa zaidi kuliko UTT, hasa ukiwekeza kwa muda mrefu. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Ukichukua milioni 100 zako ukaziweka kwa mfano kwenye hisa, kama ulichagua kampuni sahihi ya kuwekeza, baada ya miaka 5 unaweza kuwa una hela nyingi sana tofauti na aliyeweka kwenye hisa, kwenye UTT. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo faida ya kwanza kubwa ya kuwekeza kwenye hisa ukilinganisha na UTT, kwenye hisa unapata fursa ya kupata faida kubwa. Ndio maana nimekwambia the higher the risk, the higher the rewards. Yaani unapowekeza sehemu ambako kuna hatari kubwa pia kuna faida kubwa. Kwa hiyo faida ya kwanza kubwa ya kuwekeza kwenye hisa ni faida kubwa. Kama ulichagua kampuni nzuri ya kuwekeza sahihi, ni faida kubwa. Faida ya pili, fursa ya umiliki wa kampuni. Unaponunua hisa unamiliki kampuni fulani. Kwa hiyo unaposikia mtu anamiliki hisa za NMB, CRDB, na maana na yeye ni mmoja wa wamiliki. Kwa hiyo unajisikia vizuri kufeel ile sense of ownership kwamba na mimi bwana namiliki NMB, na mimi bwana namiliki CRDB. Hizi kampuni ninazozitaja nazitolea tu mfano, usikimbilie moja kwa moja kuwekeza kabla hujafuatilia kwamba je, ni kampuni zinazofanya vizuri kwa wakati huu. Inawezekana wakati huu unaotengeneza video hizi kampuni zinafanya vizuri, lakini miaka hiyo unaiangalia hii video inaweza kuwa ni miaka 5, 7, 8, 10, ikawa si kampuni zinazofanya tena vizuri. Kwa hiyo kabla hujaenda kuwekeza kwenye sehemu yoyote ile, hata kama kampuni nimeitaja hapa, nenda ufuatilie kama je, ni kampuni sahihi ya kuwekeza, je, inatoa gawio? Kwa sababu hakuna maana ya kuwekeza kwenye kampuni ambayo haitoi gawio. Na hapa tunakuja kwenye faida ya tatu ya kuwekeza kwenye hisa ambayo ni kupata gawio. Hii ni faida ambayo kwenye UTT unaipata, lakini si sana kama kwenye hisa. Kwenye hisa unapata gawio, kwenye UTT unapata kwenye gawio nadhani kwenye mfuko mmoja tu katika ile mifuko sita, kwenye ule mfuko wa tifungani unapata gawio mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6 au kwa mwaka. Lakini huku unapata gawio kila mwaka, lakini gawio lake unavolipata kampuni, gawio ni nini? Gawio ni sehemu ya kampuni inapopata faida inawagaia sehemu ya faida wawekezaji wake. Kwa hiyo ukiwekeza kwa mfano kwenye kampuni ya CRDB, ikipata faida inaweza ikasema bwana, 30% ya faida ya mwaka Inaigawia wawekezaji wake. Kwa hiyo na wewe unapata faida mara mbili. Faida ya kwanza ya kwenye hisa unayoipata ni ile capital gain au capital appreciation. Yaani ulinunua hisa moja 500, sasa hisa imekuwa 1000. Ulinunua hisa moja 300, imekuwa 1200. Hiyo ni faida ya kwanza, capital gain. Yaani bei ya hisa imepanda ukilinganisha na ile ulionunulia. Faida ya pili ya kuwekeza kwenye hisa ni gawio. Kampuni ikipata faida na kugawia sehemu ya faida. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulielewa. Kwa hiyo faida ya gawio, hiyo ni faida utakayoipata kwenye hisa ukilinganisha na kwenye UTT AMIS. Faida nyingine ya kuwekeza kwenye hisa utakayoipata kwenye hisa tofauti na UTT ni fursa ya kuwa milionea au bilionea. Ni ukweli usiopingika kuwa asilimia kubwa ya mabilionea wametokana na uwekezaji kwenye hisa. Uwekezaji kwenye hisa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua kwamba bana, mimi nataka baada ya miaka 10 niwe milionea au bilionea. Kwa hiyo unaweza ukaanza taratibu ukaanza kuwekeza kwenye hisa. Utakuwa bilionea, utakuwa milionea. Hiyo ni fursa ambayo imethibitishwa kwamba asilimia karibu 80 ya mabilionea wamewekeza kwenye hisa na wanapata faida kwenye hisa, na wapo watu wengi wamekuwa mabilionea kwa kuwekeza kwenye hisa, ikiwemo Warren Buffett, tajiri wa sita kwa sasa duniani na ndo tajiri pekee kwenye orodha ya mabilionea duniani ambaye mwaka 2024 hajapata hasara. Wengine wote fedha zao zilishuka, lakini yeye fedha zake zilipanda kwa sababu ya kuwekeza kwenye hisa. Kwa kwenye hisa kuna fursa ya kupata mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Kwa hiyo ni wewe tu uanze uwekezaji mapema. Kwa hiyo hizi ni tofauti za kifaida kati ya UTT AMIS na hisa. Siku nyingine nitakueleza tofauti za kifaida kati ya kuwekeza kwenye UTT na hati fungani, na nitakuelekeza tofauti ya kifaida kati ya kuwekeza katika hati fungani na hisa, kwa sababu aina za uwekezaji ziko nyingi. Na siku nyingine nitakueleza tofauti wa faida kati ya kuwekeza katika hizi aina na uwekezaji kwenye mali au real estate investment, uwekezaji kwenye mali zisizohamishika kama viwanja, nyumba au majengo, commercial buildings. Tunaelewana mpaka hapo? Asante sana kwa kunisikiza. Ukitaka kujifunza mambo mengi kuhusiana na fedha au uwekezaji, soma vitabu vyangu hivi viwili. Cha kwanza kinaitwa Akili ya Fedha, kinaeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Hii kitabu changu ni kipya, ni kizuri sana, ni 25,000. Kitabu changu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Hiki kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Ndani ya hii kitabu nimeeleza mambo ya uwekezaji kwa kirefu kabisa. Kitabu kizuri sana, utajifunza pia nidhamu ya kuweka akiba, utajifunza nidhamu ya kutumia pesa zako kwa akili, utajifunza mambo ya bajeti na kanuni za kitajiri, utajifunza matajiri wanawaza vipi, wanafikiriaje. Lakini pia nina kitabu cha ujasiriamali na biashara. Hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Utajifunza mbinu mbalimbali za kupata wateja, mbinu za kupata wazo bora la biashara, mbinu za kupata mtaji kama mtaji kwako ni changamoto. Utajifunza mbinu za kuongeza mauzo na faida. Utajifunza customer acquisition and retention strategies ndani ya kitabu hiki. Lakini pia nina kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza siri 16 za mafanikio, mambo unayopaswa kuyajua na kuzingatia ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Kupata vitabu hivi, wasiliana nasi kwa namba za simu 0744 12 66 40 au piga namba za simu za dukani unazoziona katika skrini. Na hapa dukani kwetu tunavyo vitabu vingine vya fedha, biashara na mafanikio. Tunavyo vya Kiingereza kama Rich Dad Poor Dad, Richest Man in Babylon, Seven Habits of Highly Effective People, Atomic Habits, The Power of Habit na vingine vingi kama Ikigai. Lakini tunavyo vya Kiswahili pia kama Timiza Malengo Yako, Elimu ya Msingi ya Fedha, tunavyo pia Elimu ya Msingi ya Biashara, tunavyo vitabu pia vya ukombozi wa fikra, tunavyo vitabu pia vya fedha kama Mvua ya Wateja, vya biashara kama hicho na vingine vingi. Asante sana bwana. Kupata vitabu piga namba za simu unazoziona kwenye screen. Kuwasiliana nami piga pia namba za simu unazoziona katika skrini, na zaidi nifuatie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, Facebook Victor Mwambene. Na hapa usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante.